Wa Mwarabu mweusi. Spika, kwanza nikianza mimi ni two terms kuzombo. Spika, watu opposition ni kama wako clueless. Wanatuambia agenda yao ni one term. Tuingie sasa kwa opposition, nani anaweza simama? Tuangalie Kalonzo, alikuwa vice president. Kitu alifanya tu ya maana ni kujenga jela.
Jela.
Na msisahau Wakamba wakuangi wezi.
Na kuleta pingu milioni 2.
Yes, anajengea jela Wakamba sio wezi. Haya, Mr. Speaker, kuja Gachagua, tribalist, tribalist mwenyewe na ni mtu wa shares.
Ameiba pesa ya nani?
Aliiba pesa hata ya bibi ya ndugu yake, hata ana adabu.
Ya ndugu yake.
Matiang'i, mimi hata siwezi ongea.
Ameshinda akilala.
Matiang'i alinidhulumu sana 2016 nikifanya KCSE. Yes. Haya, Mr. Speaker, tukiingia mambo ya Ruto kuzuru nchi zingine. Si Wakenya juzi mmesema hapa Ruto ndiye ako na Ebola ameleta. Sasa akitoa Ebola apeleke South Africa, shida yenu ni nini? Shida yenu ni nini? Si wacha apeleke South Africa Ebola. Mr. Speaker, ukiangalia Ruto pesa amekopa between 2012, 2026 na hii yenye Uhuru alikopa 9 trillion. Ruto tumeona ametujengea stadium. Ameanza na ingine iko Ngong, inaitwa Raila Amolo International Stadium. Wajir penye kukuata na mahali amewajengea stadium. Mau Summit ndio hii hapa anajenga. Tunaona pesa Ruto anatumia kikopa. Uhuru alitufanyia nini? Ni pesa watu kubeba tu kwa gunia, watu wa saloon, watu ambao hata wacha tu. Mr. Speaker, nikiingia mambo na wanafunzi kuchoma. Hawa watoto wataki kusoma. Wataki kusoma, wacha wakuje huku Mr. Speaker huku nje. Sisi tuko hapa na tuko single. Tutawapatia mimba. Na serikali tafadhali. Tafadhali, tafadhali serikali, tuacheni hawa watoto. Hawa wasichana ni kama hataki kusoma. Ni mimba tu. Na msitufunge 35 years. Yes, hatutaki kufungwa. Asante.